Matata.
Yes, leo tena tumekuja na leo nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza wewe kufungua akaunti ya Gmail. Watu wengi sana wamekuwa wakiwaomba watu, naomba mnisaidie kufungua akaunti ya Gmail, naomba mnisaidie kufungua akaunti ya Gmail. Sasa leo tunaenda kuonyeshana jinsi gani ya kufungua akaunti ya Gmail. Ukishafika kwenye kompyuta yako hapa, utaweza kufungua akaunti ya Gmail vizuri kabisa, wala hutopata shida yoyote. Cha kufanya, ukishaingia Google hapa, leo nitafungua account. Sasa sijajua nitafungua account gani, lakini ninahitaji kufungua account leo ya Gmail, na mimi japokuwa ninayo tayari nyingine, ila nitaweza kufungua account ya Gmail. Sasa tunaanza taratibu. Utaingia, utaandika Google, utafika Google hapa. Ukishafika hapa Google, umeona kwangu mimi imetokea, naweza nikaweka Kiswahili au Kiingereza, lakini mimi na prefer kuweka Kiingereza kwa sababu ninaweza kufanya zaidi kwa Kiingereza. Kwa hiyo tukishakuja hapa Google, nimekosea kuandika lakini imekuja. Sasa tutaingia hapa kwenye Google search. Kwenye Google search utaandika create hivi, create Gmail account. Naona imeshakuja hapo tayari, imeniletea create Gmail account. Gmail account hii ni account yako ya email ambayo utaweza kumpa mtu, labda email yangu ni fulani bini fulani, na utaweza kupata email yako kwamba watu watakuwa wanakutumia email. Na mara nyingi watu wengi huwa wanapendezea kutoa email zao labda kwenye CV, ameenda kuomba kazi sehemu, anamuuliza email address yako ni ipi. Sasa kama hujui jinsi ya kufungua email, hapa mimi nakusaidia na leo utaweza kufungua email. Kwa hiyo utaona hapa imeandika hivi na utabonyeza enter kwenye keyboard yako. Baada ya hapo, haya ni matangazo, utaachana nayo, utakuja hapa, hii imeandikwa support Gmail. Kwa hiyo utaklik hii hapa chini hapa, hawa ndio Gmail wenyewe. Kwa hiyo utaklik create account na itakuleta kwenye hapa sehemu kama hivi, na Gmail account watakuwa wanakuelekeza jinsi ya hapa wanakuelekeza jinsi gani ya wewe unaweza kufungua Gmail account kwa Kiingereza. Wanakuambia nenda kwenye page hii ya go signing, create an account, enter name, wanakuelekeza hivi na hivi. Lakini hii inaweza ikawa ni ngumu kwa watu wengine, lakini ukija ukiklik hapa itakuleta hapa, na hapo ukifika utaklik create account. Maana yake utachagua hapa kwa ajili ya personal, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya business. Sasa nitaonyesha leo njia mbili ambazo ni rahisi kwa kufanya. Zote nitakuonyesha. Lakini kwanza nataka turudi hapa. Na nitarudi nyuma hapa na nitakuja hapa. Ukiandika hivi inakuja hivi, na matangazo ni mengi kama mnavyoona, lakini rahisi zaidi ni kuandika tu Gmail account. Ngoja tujaribu kuona njia nyingine ya kupata Gmail account. Moja kwa moja imeniletea hapa. Imenileta hapa, na hapa mimi nachagua moja kwa moja kwamba ninataka Kiswahili, na always naandika hapa use English, sio Kiswahili. Never translate Kiswahili. Hapa nimaliza in English na click hapa create Gmail account, na kuja hapa itanileta hapa. Kwa hiyo njia nzuri ya kupata moja kwa moja bila matangazo yale mengine unayoona ni kuandika Gmail account. Na ukija unakuja hii ya kwanza kabisa create Gmail account, na itakuleta hapa, na utakliki hapa kwenye hii alama nyekundu create an account. Hata kwenye simu yako unaweza kufanya hivi na sio tu kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukija hapa itakuuliza first name. Wakati huo njia ile nilikuonyesha tulifika mpaka hapa, na unakuja hapa. Hii ni njia nyingine, lakini hii ukiklik pia hapa for final rules itakuleta tena kwenye page ile ile, ukurasa ambao unakutaka wewe kujaza personal use yako. Ukija ukiklik hapa create an account for my child, maana yake kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo itakuja itakwambia unataka kumanage mtoto wako na hivi taarifa hizi, na ukitaka kufungua kwa ajili ya biashara ni hapa for my business. Sasa nitaonyesha njia zote kwa ajili ya kufungua kwa biashara na kwa mtu binafsi. Sasa tuache kwanza hapa, twende tukafungue kwa ajili ya mtu binafsi. Mtu binafsi ni hapa, na hapa itakuuliza jina lako la kwanza, first name. Labda mimi nitaandika jina langu, mimi naitwa John Smith. Nitaandika jina langu John Smith, na hapa nitachagua email yako. Unachagua email yako sasa. Kwa mfano ungependa labda uitwe Smith John, au ungependa uitwe John mwaka 2013, John mwaka 2023. Sasa katika kufungua kwa account ya Gmail, kuna watu wengi wanapendelea kutumia miaka yao ya kuzaliwa. Kuna wengine wanapenda kutumia majina ya kwanza na la mwisho, au la mwisho na la kwanza. Sasa kwa hapa leo tutaweza kutumia, nafikiri mimi napenda zaidi ningetumia kama Smith John. Na hapa haina shida yote, unaweza kuandika kwa herufi ndogo, herufi kubwa, haijalishi.
John Smith, mimi napenda hivyo. Lakini sasa nimebadilisha, nimeweka Smith John. Kwa hiyo nikija hapa nitaandika, inaniambia the username is taken, try another one. Maana yake hili jina tayari limeshatumika na mtu mwingine, ana tayari ana account ya Gmail ya hivi. Nitaongeza hapa 2000 na nitaongeza hapa 2002 labda tuseme. Inaniambia pia bado jina hili limeshachukuliwa, basi nitaweka 2000 na hivi, nitaweka namba hizo 2025, jina pia limeshachukuliwa. Kwa hiyo nitaweka 2026, jina bado limechukuliwa. Basi tutabadilisha, nitaweka Smith John, naandika TZ mbele, pia imeshachukuliwa, kuna mtu ameshachukua. Sasa imeniambia jina ambalo lipo ni hili. Kwa hiyo mimi nimependa pia ile 42, kwa hiyo naweza nikalitumia hilo John Smith hiyo. Na hapa maana yake hii tayari ipo sawa na haina shida. Ikikuona haijakuwekea alama nyekundu, maana yake tayari hapa sasa hivi uko sawa na hakuna mtu anatumia Gmail account hii. Hapa inasema, unakwambia unaweza kusema use my current email address instead, kwamba labda kwa sababu umeamua kutaka kutoa hii na itatumia use the current email instead, maana yake itakupa sasa email address yako ambayo unataka utumie, umeandika kitu chako hapa. Hapa inataka uandike password, na hapo utaandika, tutarudia tena password yako. Hapa unaandika password, maana yake password yetu mimi nataka iwe labda nitaweka password ni 123456789 0. Hapa nitaweka 123456789 0. Hii password unatakiwa kuikumbuka. Watu wengi huwa hapo ukiklik na kuonyesha show password, maana yake itakuonyesha password. Watu wengi huwa hawana sahau password zao, lakini ungependelea ukaweka kitu ambacho utakumbuka. Alafu utaenda next, utaklik hapa next. Inasema password zetu inabidi ziwe strong, maana yake inabidi iwe herufi na nani. Sasa nitaandika Smith 123456 na hapa nitaandika Smith 123456. Haya, tutaenda next. Bado inakataa, inasema inatakiwa uweke vitu kama symbols na letters. Sasa tutaweka Smith herufi kubwa, alafu nitaweka at 123456789. Nitaweka tena Smith herufi kubwa, alafu nitaweka at, nitaweka 123456789. Hivyo sasa hivi nikienda next imekubali. Na hapa inataka namba yangu ya simu na ni lazima uweke namba ya simu. Sasa kwa sababu mimi sasa hivi namba ya simu wangu umekuwa mtihani, siwezi kuweka namba ya simu, nitafuta njia ya kukwepa hapa, hakuna. Lakini zamani Gmail walikuwa wanakubali kuacha na kuweka namba ya simu, lakini sasa hivi wanataka kuweka namba ya simu. Sasa mimi nitaweka namba ya simu ya Tanzania, namba sina. Ngoja nijaribu kuweka namba ya simu nyingine. Hapa tutaweka namba ya simu, nafikiri nichague nchi nyingine ya kuweka namba ya simu hapa. Tutachagua namba, naomba tuweke namba ya simu ya nchi gani? Tuweke namba ya simu hii. Jamani, hii sio namba yangu, hii ni namba tumeweka kwa randomly kwa kutumia tu. Kwa hiyo kama mtu unaona inasema cannot be used namba ya simu, basi nitaweka ya kwangu. Haya, tunaendelea mbele, inasema cannot be used bado. Basi tuweke namba ya mtu yoyote jamani. Hii niweke namba ya Tigo, Tigo ya Tigo. Hii namba ni ya Tigo, ngoja niweke ya Tigo. Tuweke namba ya Tigo hii. Imekubali, tutaenda next. Hapa itatuma message namba ambazo kwenye simu yako, na baada hapo utabidi uclick verify. Sasa kwa hapa itatuma message kwenye simu yako na utabidi uverify, na ukisha verify utapata message kwenye simu yako, na ukishapata message kwenye simu yako kitachoendelea hapa itakuonyesha. Sawa, sasa tulishaweka namba ya simu na tumefika hapa, na hapa sasa inatuambia kwamba tuandike hapa kwamba kunahitaji namba nani, email address ya mtu mwingine ambayo inaweza ikakusaidia, kwa mfano ukisahau email yako. Sasa hapa mimi email address ambayo nyingine nafikiria nitaweka tu huyu, simjui ni nani, lakini nafikiri labda ataweza, inaweka tu, lakini unaweka email ya mtu mwingine hapa. Mwaka wa kuzaliwa utaweka, naweka mwaka wangu wa kuzaliwa hapa. Ni lazima uwe umezidi miaka 18. Kama hujazidi miaka 18 itakukatalia. Sawa jamani, sio mwaka wangu wa kuzaliwa mimi nimeweka tu. Gender tunaweka male, sawa. Au unaweza kusema sitaki kujulikana mimi ni nani. Umemaliza, unaenda next, itakubali, itafika hapa, itatuambia hivi, tutaklik hapo. Unaweza ukasoma haya kama unajua elewa Kiingereza, kama mimi ambaye uelewi Kiingereza unaachana nayo, utaklik agree. Agree hapa tutaona itaenda wapi, mwisho itatupeleka wapi. Oh, email yetu imeshafunguka na kama unavyoona Hapa tunaweza tukakliki hapa tukaenda Gmail. Umeona? Na Gmail itakuwa imefunguka. Sasa tuone Gmail yetu imefunguka, hii hapa iko sawa. Lakini kumbuka huku nyuma hizi nitazielezea hapa personal details, manake ukija hapa utaweza kubadilisha chochote ambacho umekiandika. Umeona hapa ukija unaweza kubadilisha chochote ambacho umekiandika, na ile email ambayo nimeandika kwa ajili mtu nikitokea nimesahau Gmail yangu password, itapeleka taarifa kwa huyo hapa huyu. Umeona? Na vitu vingine unaweza ukabadilisha hapa. Data privacy ni wewe mwenyewe sasa, vitu ambavyo utakuwa umelogin labda sijui kwenye simu nini, na hivi vitu ndio vitatokea hapa. Security ni kama unataka upate authentication kwenye simu yako, mtu akilogin, ukitaka uweke namba ya simu hapa, uweke hapa email address nyingine, hapa namba ya simu. Hapa sasa hivi mimi nimelogin kwenye kompyuta imeonyesha. Kwa hiyo ningelogin sehemu nyingine pia ingeweza kuonyesha kama nimelogin kwenye simu au kwenye kifaa device yoyote. Na hapa unaweza kubadilisha password, na hizi ni activity. Sasa hivi tumelogin ili Tanzania na ni saa 10:32. Sasa hapa ndio sehemu ambazo zenye security. People sharing, labda umeshare kitu na mtu, umeblock mtu email address yake hapa. Hapa ni sehemu ya malipo, unaweza kaongeza malipo kama una kadi yako, unaweza ukaweka ukapata malipo. Hapa unaweza ukaongeza kama unataka kununua storage ya Gmail, kiklik hapo. Sawa, sasa tutaenda kwenye inbox yangu ambayo ni hii hapa. Leo nimeshanitumia hii hapa. Umeniandikia karibu, welcome to Google, your new account comes with the access of Google products, apps and services. Here are the few tips to get started. Umeona? Ameniambia kwamba hapa naweza nikapata vitu vyote. Sasa tukikliki hapa unaweza kuona ninaweza kuwa na YouTube channel, ninaweza kuwa na vikao, ninaweza kuchat na mtu kwa email, naweza kupata habari hapa news. Hapa naweza kuwa nikaweka map location. Kwa mfano nataka ku add location, niseme hapa ni duka langu, na ninaweza kutumia Google Search pia, ninaweza kuset calendar, ninaweza kutumia Google Drive kwa ajili ya kuhifadhi mafaili yangu. Hapa ni kama nimelogin kwenye simu yangu, maana yake zita backup contact zangu. Hapa naweza kutumia Google Translator, naweza kuhifadhi picha zangu bure, ninapata GB 15 kwa kutumia Google. Kama kuna mtu kuna swali lolote kwenye swala ya kandaa kujua zaidi kuhusu hivi vitu, hapa unaweza ukaniandikia kwenye comment na nitatengeneza video kwa ajili ya kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kufanya hivi vitu, na labda ukitaka kutumia photo kwenye simu yako, au labda unataka, na pia unaweza kufanya shopping ukalipia kwa kutumia ku-add kadi yako ya benki pale ili uweze kufanya malipo ya shopping. Hii ni ad center, ukafanya matangazo ya biashara yako. Na hii ni mambo ya finance, maana yake unaweza kufanya biashara ukaweka mifumo yako ya biashara humu. Kwa hiyo Google itakusaidia kukupa kama application ya kuweza kujua faida zako na hasara zako. Hapa ni document, unaweza kuhifadhi document zako na ukatumia kama Microsoft Office, kama Microsoft Word. Hapa unatumia Microsoft Excel, hapa utatumia slide Microsoft PowerPoint. Hivi ni vitabu Google, unaweza kununua vitabu pia inauza. Hapa kuna blog kwa wale ambao wanapenda kufungua blogs, hapa pia utafungua blogs. Hii ni Hangout. Hangout maana yake ni kuchat, utachat inatokea kama vile kama Facebook Messenger. Hii keep maana yake vitu ambavyo unataka kuvihifadhi. Jamboard ni kama unataka kufanya presentation kwa ajili ya kuonyesha watu, kuelekeza kitu. Classroom unaweza kujiunga kwenye madarasa tofauti tofauti. Google pia kuna watu wanajitolea kuwafundisha. Google Earth kwa ajili ya kuangalia duniani, ulimwengu mzima, ramani sehemu zote. Collections hapa unaweza ukaweka vitu vyako kwa pamoja. Art and culture hapa ni vitu vya sanaa na unaweza ukaangalia ndani kuna vitu ambavyo unaweza ukaweka tofauti. Google Ads ni kwa ajili ya matangazo. Podcast kama unataka kufungua station yako ya redio, labda unataka kuzungumza na watu, na hii ni podcast. Google One sijawahi kutumia, nisiwe muongo. Travel unaweza ukapanga ratiba zako za kusafiri. Forums ni forums za Google ambazo watu wanauliza maswali tofauti tofauti na wanashare vitu. Na hizi ndio vitu ambavyo mimi navijua vyote hapa, kasoro hiki nadhani sijawahi kukitumia. Google One sijui ni kitu gani. Mwingine anaweza akatusaidia akatutafutia nini ni Google One. Haya, sasa kwa sasa hivi hapa nimeshakuelekeza jinsi ya kupata Gmail yako. Swali mpaka hapa unaweza ukaniandikia swali. Hii ni matangazo tu yanakuja hapa, promotion, matangazo. Social network, kama nimejiunga kwenye social network napata matangazo. Sasa hizi ni vitu ambavyo tayari Google watu wamepata email wanatuma kwenye hizi account randomly. Matangazo tunaona imeandikwa AD. AD maana yake ni ads hizi. Scattered hapa ni email ambazo wewe umezichagua uwe unazisoma labda mara kwa mara au kuna mtu unafuatilia naye kuchat naye. Snooze maana yake ni vile ambavyo umeweka alarm, mtu akikutumia email inakupigia labda alarm kwenye simu yako. Sent ni email ambazo umetuma. Draft email ambazo umedraft unataka umeandika na hujatuma bado, unataka utatuma baadaye. Important ni email ambazo zinatoka kwa kampuni ambazo zimesajiliwa au mtu amekutumia ambaye ni valid. Chat ni ukichat na mtu. Schedule maana yake ni emails ambazo mtu umeschedule, labda utamtumia email kila mwezi au kila siku. All email ni email zote. Spam ni email ambazo zimetoka kwa watu ambao sio sahihi, labda ni watu ambao wanaweza wakataka hawajasajiliwa, labda email zao ni spam, zinaweza zikakuletea shida baadaye, kama mahackers, email zao zinaingia hapa. Trash ni email ambazo zimefutwa. Categories hizi unachagua mwenyewe. Kuna hapa kuna social network ambazo ni kama nilivyosema, ukiwa umejiunga kwenye social network yoyote, labda kurasa ya Facebook, kurasa ya TikTok, kurasa ya nini, zitakuja hapa zile message, labda mtu fulani kalike picha yako. Updates ni taarifa za labda kama hivi Google amekutumia taarifa, labda kuna promotion. Forum ni zile forum ambazo utakuwa na chat kwenye Google Forum au forum tofauti tofauti. Promotion pia zipo pembeni hapa zimejitenga. Sawa. Hapa ukicreate label maana yake utaongeza kitu cha kwako. Sasa ukitaka kutuma email unatumaje? Utaklik compose. Compose hapa itakuja hapo, unaandika email. Labda nataka nimtumie email huyu jamaa huyu. Ngoja tumtumie email hapa. Tumie email huyu jamaa. Tuzungumze naye sasa, tunamwandikia mambo vipi? Umeona? Huyo hapo tumempata. Sasa hapa namwandikia hello, mambo vipi? Umeona? Hapa tunaandika kaka, kaka habari, naandika kaka habari yako ndugu yangu. Ndugu yangu, umeona? Hujambo, naandika. Unaweza kumwandikia kizungu pia, inaandika hadi kizungu. Good morning. Good morning, unaandika good morning. Umeona? Hapa unaandika vizuri, unaweza kuandika maneno mengi na nafasi kama unavyoona hapa chini iko kubwa sana. Kwa unaweza kuandika maelezo yako hapo. Ukimaliza kuandika unabonyeza zako hapa send. Send, mzigo unaenda. Email imeshaenda hiyo, imeshamfikia. Muda huo huo. Kwa ukija kwenye send item utakuta hapa tumemwandikia email huyo hapa na tumemtumia email, habari yako kaka, ndugu yangu, jambo, good morning, hii hapa. Na email yangu imetokea hapa. Kwa hiyo akinijibu itakuja tena itaingia wapi? Inbox. Sasa ngoja tujaribu kuona akijibu inakuwaje. Akijibu inakuwaje? Ngoja tuone sasa kitu kinijibu inavyokuwa. Kikujibu inajibiwa kama hivi. Umeona anajibu kama hivi, itakuwa kama hivi, utaona hapo. Tukipokea email yake sasa hivi hapa, nimeshamwambia jamani tumie email tuone hapa hapa. Tujue akijibu inatokea nini. Umeona? Sasa akishatujibu, ametujibu bwana, hii hapa. Ametujibu hii hapa. Ameandika safi ndugu. Sasa ukibonyeza hapa utaona ameandika safi ndugu, huyo hapa ametujibu. Kwa hiyo nikija inbox yangu sasa hivi nina email ya huyu jamaa amenitumia hapa pap, safi ndugu, hii hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikaendelea kuchat naye hapa, tukaongea, tukapiga story vizuri tu. Na hivi ndivyo unavyoweza kufungua email na ndivyo unaweza kufanya. Ukitaka kufuta email ya mtu unabonyeza hapa hivi, alafu unakuja hapa delete, unafuta. Hapa maana yake utaisoma, utamark kama hujasoma hapo. Ukifanya hivyo maana yake umeisoma. Basi. Na asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama kuna mtu ana swali lolote napokea swali na nitajibu maswali yote kwenye comment hapo. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu na karibuni sana. Nashukuru, asante na watakia siku njema. Karibuni sana.